Mwenyekiti wa kamati ya ulinzi na usalama ya wilaya ya Mbeya ambaye pia ndiye mkuu wa wilaya hiyo William Pontinika akiongozana na mbunge wa Mbeya Vijijini Mheshimiwa Oran Njeza wametembelea miradi ya ujenzi wa vituo vitatu vya afya ambavyo kwa pamoja vimepewa zaidi ya shilingi bilioni 1 na milioni 700 na kutoridhishwa na kasi ya ujenzi huo, huku kukiwa na tishio la fedha hizo kurejeshwa serikalini kama hazitatumika ifikapo Julai 30 mwaka huu, hali ambayo imesababisha mkuu huyo wa wilaya kuagiza kazi hiyo ianze kufanyika usiku na mchana kuanzia sasa.
Wekeni jenereta usiku na mchana. Mtu aende kulala, alale saa 4 ndio anapumzike, asubuhi anaingia. Huduma nyingine ni pamoja na chakula. Kiletwe chakula hapa, hakuna haja ya kwenda kilomita zaidi ya 2 kwenda kutafuta chakula. Hapa hapa watu waje, wana vikundi, wana kamati, wote wahamie hapa. Ikiwa ni pamoja na huduma zote hapa hapa, kulala hapa hapa.
Mkurugenzi mtendaji wa halmashauri ya wilaya ya Mbeya Kurizira Biengo amesema fedha zote za ujenzi wa vituo vya afya amekwisha zitoa na kuziweka kwenye akaunti za vituo husika, hivyo kamati za ujenzi hazina kisingizio cha fedha, huku baadhi ya wenyeviti wa kamati za ujenzi wakiahidi kufanya kazi hiyo kwa bidii ili kukamilisha kazi hiyo kwa wakati.
Mimi pesa ilipokuja tu, ilipoingia ikaonekana halmashauri, niliagiza kila kituo kipelekewe hela zake ziingizwe kwenye akaunti husika, na ilitekelezwa mara moja. Sasa
Sasa cha msingi sasa hivi kuanzia kesho ni kazi moja kwa moja kwenda mbele kwa siku za mbele.
Asante sana.
Nia na madhumuni tumeshaona sisi mapungufu yetu.
Asante.
Tumeona.
Labda na Chifu Mwarobani.
Mbunge wa Mbeya Vijijini Mheshimiwa Oran Njeza amemshukuru Rais Dr. John Pombe Magufuli kwa kutoa fedha hizo ambazo amedai kuwa zimefanya kazi kubwa ya ujenzi wa miundombinu ya vituo vya afya, lakini akasema kinachohitajika hivi sasa ni upatikanaji wa nyumba za wataalamu ili vituo hivyo vitakapofunguliwa viweze kufanya kazi kwa tija.
Pesa zilizokuja zililenga kwenye miundombinu ya majengo ya kituo cha afya. Sasa hivi tutahitaji nyumba kwa ajili ya wataalamu zisizopungua 10. Kwa hiyo tunaomba wananchi waendelee tena na jitihada zao za kujitoa ili na sisi tuanze na hizo nyumba 10 za wataalamu. Kwa hiyo tutaiomba vile vile serikali naye tuangalie ni namna gani tusaidie kuhakikisha kuwa wataalamu wetu wanao wanajengewa nyumba ambazo zinafanana na uzuri wa kituo cha afya.